Nataka niwe kilema, nivunje miguu, si ndio? Hilo swala haliwezekani. Potelea pwete. Kama ataingia humu ndani baba yako ni bora tufumania, lakini mimi kuruka dirishani hilo swala haliwezekani.
Sasa navunja huu mlango.
Mama yangu we.
Navunja huu mlango huu.
Toba Maulana.
Penzi wewe.
Dingi anavunja mlango. Anavunja mlango faza. Toba. Aibu. Hii ni aibu iliyopitiliza. Sasa leo ndo nauamini ule msemo wa wahenga unaosema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Nyie ndo mnaleta laana kwenye kasri hii ya Bokassa. Nyie ndo mmezidisha laana. Ndio maana mimi nashangaa mbona watu wananidharau. Naonekana mfalme mwehu mwenda wazimu nisiyekuwa na akili timamu kwa ajili yenu nyie. Hii ni laana. Bi Kachala, kwa nini umeamua kufanya ushetani huu kwenye kasri yangu? Ni heri ungeenda kutafuta mwanaume yoyote huko nje, lakini sio mtoto wangu. Huyu ni mwanangu huyu. Hatuwezi kushare mwanamke mmoja na mtoto wangu. Hii ni damu yangu, nimemzaa mwenyewe huyu. Kwa nini unanifanyia hivyo Bi Kachala? We ni shetani eh? Eti nakuuliza, we ni shetani?
Mimi sio shetani. Mimi ni shetani tu. Huyo ni shetani mme wangu Bokassa ambaye amesababisha mimi nikaingia kwenye laana kama hii, lakini mimi sikudhamiria kabisa, lakini nimejikuta tu nimetokea.
Puuzi wewe. Watu wanahangaikaga kumtafuta shetani wamjue ni nani. Wewe ndio shetani mwenyewe Bi Kachala. Wewe ni shetani kupitiliza. Sheitani rajimu wewe. Haiwezekani. Wewe unakuja kuleta laana kwenye kasiri yangu. Yule binti wa watu kumbe alikuwa anaongea ukweli mtupu, ila umeamua kunificha tu. Sam, umeamua kunificha. Umeamua kuficha maovu, si ndio? Nisamee baba, kwa kweli haikuwa dhamira yangu. Bi Kachala ndo alinilazimisha kufanya hili jambo, na hata hivyo nilimuonya na nilimkanya, lakini hakutaka kusikia, alilazimisha mapenzi kwangu.
Wewe dogo, hebu acha ufala huo. Nimelazimisha mapenzi saa ngapi? Tulitakana wote kwa pamoja. Wewe ulikuwa unanitaka na mimi nilikuwa nakutaka. Usianze kunisingizia kesi peke yangu. Hii kesi ni ya kwetu wote.
Nachoka, nachoka, nachoka mimi Bokassa. Nachoka. Nilikuwa naishi na watu wanaojiheshimu, watu wasafi, kumbe naishi na mashetani. Mashetani machafu yanayonuka kimunyenge. We Samu ni mwenda wazimu, Bi Kachala nayo ni mwenda wazimu. Na sidhani kama nina hamu tena ya kuishi na nyie hapa kwenye jumba langu la kifalme. Nyie ni mashetani, lazima niwapoteze. Mshatia nuksi, miksa laana, takataka, ushetani katika jumba langu la kifalme. Sidhani kama kuna haja ya kuona mnaendelea kuishi tena kwenye ulimwengu huu wa dunia. Bi Kachala, wewe ni shetani na kijana wangu pia amekuwa shetani. Laana hiyo. Huyo sio mtoto wangu tena, hiyo ni laana, kwa sababu haiwezekani mtoto kushare mbunye moja na baba yake. Ni laana iliyopitiliza. Nitawamaliza. Moyo wangu unauma sana kwa sababu nitawapoteza. Nawapoteza nyie. Umeona sasa Bi Kachala, maisha yangu yanakwenda kuwa mafupi kwa ajili yako.
Hata mimi pia maisha yangu yanakwenda kuwa mafupi kwa ajili yako Sam.
Hebu acha kuongea upuuzi huo Bi Kachala. Kwa ufupi gani? Nimefupisha maisha yako yapi? Wewe umezeeka, umekuwa bibi kizee. Umefanya mangapi hadi kufikia leo hii? Umefanya maovu mangapi ya kijinga na upumbavu? Mimi nilishakwambia tuachane na haya mambo, ukawa unaendelea kunilazimisha. Umefupisha maisha yangu. Umeyafupisha maisha yangu.
Ah, bwana we, potelea mbali. Kama mfalme atatupa adhabu ya kifo ya kutunyonga na tukanyongwa siku moja, basi na imani kwamba tutakutana tena huko huko kuzimu. Kwa hiyo sina wasiwasi, mimi furaha yangu ni kuona kama kunyongwa tunanyongwa wote pamoja Sam.
Ah, shetani. Nachoka mimi shetani huyu. Huyu Bi Kachala ni shetani huyu. Na sikujua kama miaka yote naishi na shetani katika kasiri yangu Bokassa. Nachoka. Ah. Askari!
Yes, mfalme.
Hebu njoni mkamate hizi takataka mzitie selo.
Asanteni sana kwa kutizama video hii mpaka mwisho. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii ya Mpemba Backup, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.